Dola ya Kenya ilikuwa 78 shillings. Sasa ni ngapi sasa? Gachagua akitoka aliacha 160. Eh? Alafu sasa hata ile mjuaji hata anajua kupanga maneno mzuri, hati kupaka watu mafuta, awachane na Kalonzo Musyoka. Sisi tuko nyuma ya Kalonzo Musyoka. Akisimama. Wewe nataka mkoti maneno yangu mzuri.
Sasa mimi nasema hivi, Kalonzo kusema ukweli, kesho ikipigwa kura, kura yangu mimi napatia Kalonzo. Najua kuna watu wengine anasema mimi nachukia Kalonzo. Lakini ile kitu ananichangaza. Kalonzo amenyamaza nga, hatusikii ako wapi.
Ati hebu rejelea hapo.
Lakini ile kitu amenichangaza mimi kusema ukweli, kura yangu mimi mpaka nipatie Kalonzo. Lakini ndaenda kuamsha mtu kama amelala.
Unamwacha alale.
Akija kwa kura mimi nitaipatia. Lakini hatuamshi. Lakini vile mimi naona Kalonzo ni kama kitu anajua. Anajua hii kitu haiwezi pata. Kalonzo ni kama anajua hii kitu haiwezi pata. Najua kitu yote kama unajua utarajii. Mpaka unyamaze. Mpaka unyamaze. Na afadhali tuongee ukweli. Kwa hivyo mimi vile naonaga Ruto, mimi naona kama atatoboa hii mwaka 10. Lakini Kalonzo akija depeni, kura yangu ni tik.
Haya, mpatieni soda watu wa Makueni.
Kwa hivyo mimi naambia nyinyi kwa heri, lakini tuko na siku 3 sasa hivi tukiwa hapa, siku 4, siku 3 mkinikosa. Tutaonana tukirudi.
Asante sana Masai.
Yeah.
Mada ya leo ni nzuri. Kalonzo Musyoka na Gachagua, hiyo ni mada nzuri. Mr. Speaker, mimi nakoseta kwenye mada sasa ya watu wengine, Kalonzo na Gachagua. Usema ule ukweli, Gachagua ya pumbaza wa Kenya. Yeye ndiye ameunda hii serikali. Ama ni mtu mwingine? Si ni Gachagua? Yeye ndo amezunguka Kenya hii akisema Ruto ni mzuri. Watu wameuliwa River Yala akiwa pale. Si ni Gachagua ama ni mtu mwingine? Sasa hii amezunguka baada ya kuondolewa, analeta hasira zake hadi sasa anajidai ni mzuri kuliko Wakenya wote, hadi sasa yeye tumwangalie yeye. Mr. Speaker, mimi kama uchaguzi utafanyika leo, tuwekewe Kalonzo Musyoka na Gachagua, mimi nitapigia Kalonzo. Hiyo haina maswali. Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker, tumemuona, si ati mtu akujaribiwa. Wale ambao wanataja mambo na jela ni wale ambao kidogo wako nyuma kiakili. Kalonzo Musyoka ni mtu ambaye amekaa mbunge na amekuwa waziri na amekuja amekuwa vice president. Na akiwa vice president matunda yake tuliyaona 07. Nani ajui mambo Kalonzo alifanya 07? Kulikuwa na fujo? Kulikuwa mtu alipigwa makofi? Kuna mtu alitukanwa? Si Kenya ilikuwa inaendelea mzuri? Eh? Kenya iliendelea vizuri, hakukuwa na fujo. Eh? Dola ya Kenya ilikuwa 78 shillings. Sasa ni ngapi sasa? Gachagua akitoka aliacha 160. Eh? Alafu sasa hata ile mjuaji hata anajua kupanga maneno mzuri, hati kupaka watu mafuta, awachane na Kalonzo Musyoka. Sisi tuko nyuma ya Kalonzo Musyoka. Akisimama. Wewe nataka mkoti maneno yangu mzuri. Kama Kalonzo atasimama na Gachagua, mimi tuko kwa nyuma ya Kalonzo Musyoka mimi. Nataka tukubaliane. Nasikia? Kwa hivyo mimi nataka tuseme hivi, Gachagua bado. Gachagua bado, Gachagua anajisumbua tu, ni ile hasira. Akiangalia mimi ningekuwa pia mimi niko kwa gari kubwa, sasa siko. Akiangalia mimi nilikuwa niko na security, sasa sina. Sasa akiona wengine wakijipanga kule, ndio ile hasira yake, anakuja kwa media na kutukana. Hata anaambia Ruto wale waliotekwa nyara watoe. Mbona wakati wakirusha watu River Yala, nani alikuwa nini, watu wakirusha watu kwa ile kisima? Eh? Ile Kware, si ndiye alikuwa hapo? Kwani yeye mbona hakuambia Wakenya mapema hii maneno? Alikuwa wapi? Awache kusumbua Wakenya, sisi tunajua mahali tumetoka na mahali tunaelekea. Ile kitu nataka kuambia Kalonzo Musyoka sasa.
Mr. Speaker, Kalonzo Musyoka kuna mambo lazima atimize Kenya hii. Na si kurusha mawe. Asirushe mawe, hii Ruto hakurusha mawe, amekalia kiti. Uhuru hakurusha mawe, Seketi alikalia. Kibaki hakurusha mawe na kuandamana, si alikalia kiti. Kwa hivyo Kalonzo Musyoka si ati lazima arushe. Nimesikia watu wasema ati lazima atuonyeshe, akuonyeshe nini? Akuonyeshe kitu gani? Ati mpaka avae sufuria. Ya kazi gani? Ruto kwani Uhuru alifanya mambo mabaya na Uhuru, Kalonzo, Uhuru, Ruto hakuvaa ni sufuria kwa kichwa. Kwa hivyo nataka niambie Kalonzo ile kitu nataka aambie wa Kenya atuhakikishie kura zetu. Hapo ndio kwenye kizungumkuti.
Bas, hiyo niko sure.
Hapo hapo.
Hiyo niko sure.
Ruto alituambia mapema hapa yake haitaibiwa. Piga kura nenda nyumbani, kuna venye amejipanga. Raila yuko na security na akasema piga kura ubaki hapo hapo, kumaanisha hata alikuwa anatoshishwi nayo kura zake. Kalonzo Musyoka aanze kwenda kule Ruto alienda akachukua wale Mavenezuela, ajipange na Mavenezuela mapema, sababu Ruto yeye sio rahisi vile tunavyofikiria. Ruto pia juzi alisema najua mmenipangia, pia mimi nimewapangia. Unajua tupangia nini? Kwa hivyo Mr. Speaker, Kalonzo Musyoka acheze kama yeye. Hii nafasi ni yake. Hii nafasi ni yake, bado yeye tu akuje aambie Wakenya na ajipange vizuri. Ahakikishe Wakenya kura zao hawatasimama masaa 12 alafu aanze kulia. Hiyo hatutaki hiyo. Asante.
Atupeleke Masai Nyanyari.